Na taarifa zaidi kaunti ya Trans Nzoia, akituarifu Mike Msikoyo kuwa bodi ya kuajiri wafanyikazi wa kaunti ya Trans Nzoia imeweza shitumiwa pakubwa kwa kushawishika na kutumika kisiasa kuhujumu utendakazi wa uongozi wa kaunti hiyo, hatua ambayo imeweza sababisha kufeli kushughulikia mapendekezo ya upandishwaji vyeo ya wauguzi na masuala mengine, na hivyo basi kuweza kuchangia migomo ya wauguzi inayoendelea.
Huku mgomo wa wauguzi ukiingia mwezi wa pili sasa, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya anahoji kuwa baadhi ya maswala ambayo wauguzi hao wanadai tayari yalikuwa yanashughulikiwa, ila mgomo huu umeanza kutumika kisiasa kusambaratisha mchakato huo.
Na hata haya masuala ya promotion, mimi nimekuwa kwa serikali kwa miaka 2 tu. Kama ningeingia hivi na niajiri hao nurses, hawangekuwa wamefika wakati wa kuwa promoted. Maana promotion ya kwanza ukiingia kwa serikali inakuwa miaka 3. Sijafikisha miaka 3. Kumaanisha kwamba hii stagnation, ile kukwama kwa job group moja kwa miaka mingi, haikuwa wakati wangu. Na wakati tuliingia katika serikali tukaanza kuangalia sasa tutamotivate watu wetu namna gani? Yeah? Tukasema kwamba tuanze kuwa promote. Lakini kama mtu alisikia tuko na hizo mipango akakimbilia alete strike ili tukifanya haya isionekane kwamba serikali imefanya kwa hiari yake, iwe ni kwamba kumekuwa na msukumo fulani, ndio tukafanya nini, ndio tukafanya.
Kiongozi huyo anahoji kuwa kwa miaka 2 amejaribu kuweka mfumo wa kuhakikisha wauguzi wengi ambao wamesalia kwa wadhifa mmoja wa kazi kwa muda mrefu wanapandishwa vyeo ili kuwapa motisha ya kuimarisha utendakazi wao.
Na manurses wetu wengine ambao ni wazuri sana wamefanya kazi miaka mingi, karibu wana staff, lakini kule nyuma walikuwa wamestagnate. Napata mtu amekaa miaka 10 bila job, bila promotion, miaka ingine 10. Sasa akija anapewa job group moja tu. Tukaangalia nyuma tukasema hapana, huyu mtu hata kama ako job group P tunaweza kumpatia aende R, si ndio? Apite hata hiyo Q aende R, ili hata akistaafu unapata hata pension iko nini, iko juu. Lakini kuna uongo mingi sana, union iko na uongo mingi sana, inadanganya watu, inadanganya oh, county haijafanya mambo ya promotion, county sijui inaajiri nini. Kama tunafuata mambo ya ukweli.
Hata hivyo, anahoji kuwa utendakazi duni katika bodi ya uajiri umechelewesha kushughulikia majina ya wahudumu yaliyowasilishwa, hatua ambayo imechelewesha kupandishwa vyeo kwao.
County Public Service Board ya Trans Nzoia ni kama wana sabotage huduma ya county. Kwa sababu juzi nimekuwa na ofisa mmoja wa union hapa ananiambia eti haya masuala ya promotion hawayaoni kwa sababu ambaye na bodi kwamba eti tulipeleka majina na tuka withdraw hiyo majina, ama tulipeleka list na tukadefer tena tukasema hapana, msi promote. Mambo ya uongo kabisa.
Kulingana na gavana Natembeya, bodi hiyo ya uajiri imekuwa ikiweka vizingiti ambavyo havistahili, hatua hiyo ikiibua hisia kuhusu uadilifu wa viongozi wa bodi hiyo na kupelekea yeye kupakwa tope.
The board haina sababu, they have got no reason whatsoever under the sky kwanza kuuliza executive kama tuko na bajeti. It's not their business, not their responsibility. The moment tumeambia ajiri watu kiasi fulani, it means as an executive tuko na bajeti. Lakini naandika barua naenda pale, mtu anaandika barua kusema kama kuna budget. That's asking us who? Sisi tumeandika kwamba tuko na budget, tuko na tunataka kuajiri ama kupromote watu kiasi fulani. Promote them uone kama utashinda kuwalipa.
Mike Mskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.